My beautiful people, ni aje kwa mara nyingine tena tunakutana hapa hapa kutoka PMTV2. Yeah, najua kikawaida mshazoea na kuaga na mtu pembeni, lakini leo kupitia hii update ambayo naenda kuwadondoshea niko peke yangu, au sio? So mbaya. So unajua tena binadamu kuna mambo mengi nyuma, ila soon nitaweza kukutana na familia yangu next time, au sio? Uko nami Zuchilka hapa na leo na kwenda kudondoshea habari moja nono nzito, habari ambayo ilinikuna mimi, yani nikasema jamani, hivi mambo ya ndoa ndo yako hivi eh? Guess what? Najua utatamani sana kuweza kujua. Wengi tunamfahamu kama ni mwanadada mpambanaji ambaye anaifanya sanaa kiukubwa zaidi. Unajua sanaa sio tu kuigiza, lakini sanaa ukiwa msusi ni sanaa, ukiwa mwanamitindo kushona nguo ni mwanasanaa, na mambo ya makeup and so on. Hapo awali nilikuwa namfahamu kama ni mtu ambaye anafanya makeup kwa wasanii na baadhi ya watu tofauti tofauti maarufu, lakini baadaye zaidi akaja kujikita kwenye urembo. Urembo wa nini? Urembo wa kutengeneza nguo. Si mwingine bali anaitwa Shuu, Shuu Baby, napenda kumuitaga hivyo, au wengi wanamuita kama Shuu Collection. Kama mnavyomuona hapa kwenye skrini yetu sasa hivi amejikita sana humu na anaweza, anabaluza na tunaweza kuona ameweza kuwatengenezea watu tofauti tofauti, ikiwemo watu maarufu mavazi, na watu wengi wamekuwa very inspired kupitia yeye. Bwana huyu Shuu hapa awali tuliweza kuona aliweza kupata mpenzi na si mwingine bali anaitwa Deo, au sisi tushaanza kumuita Kaka Deo. Na wawili hawa walikuwa wapenzi, walikuwa wanapendana sana mno jamani. Na ikawa inapelekea wanaweza kutengeneza maudhui ya mapenzi, na sisi wengine tuliokuaga single tukawa very inspired kuweza kuingia kwenye mahusiano baada ya kuweza kuwaona wawili hawa wakitengeneza maudhui hayo, kama jinsi gani ya kumthamini mwanamke, mwanamke anatakiwa abembelezwe, mwanamke hatakiwi kuchitiwa, kuchiti mwanamke ni dhambi, unajua vitu kama hivyo yani. Lakini wakaenda zaidi na zaidi mpaka ikafika stage wawili hawa wakaoana, kama unavyoona hapa kwenye screen. Na unaambiwa hii siku ya harusi ilikuwa poa sana. Ilikuwa yani harusi fulani ya heka heka, harusi ya mtoto wa mjini, na ikampelekea mpaka Bwana Deo akatoa hadi machozi kama mnavyoona hapo kwenye screen yetu. Yote hayo akionyesha ya kwamba jinsi gani yuko deep anavyomkubali na kumappreciate mke wake Shuu na kuweza kumsapoti kupitia kazi zake. Lakini hii ndoa watu wanasema ina kama siku 400 na kitu hivi. Yaani hii ndoa ni ya juzi juzi tu hapo ameweza kufunga. Lakini hii ndoa imeweza sijui nisemaje ndugu yangu. Maana umbea mwingine huu. Hii ndoa haijafika kokote. Juzi juzi tu baada ya ndoa, juzi juzi na juzi juzi tu wawili hawa inasemekana wameachana. Utahitaji kujua sababu ilikuwa ni nini? Basi ndugu yangu, ngoja nikupe hiyo sababu. Sababu unaambiwa Esha Buheti, na wengi tunamfahamu Esha Buheti ni mwanadada mpambanaji na ni mzuri sana kwenye masuala ya mapishi. Esha Buheti hapa katikati tuweza kuona kupitia peji za udaku kwa kina Juma Lokole. Alipigiwa simu ndugu yangu yule. Juma Lokole akampigia Esha Buheti na kumuuliza, kwani imekuwaje? Mbona inasemekana kwamba wewe ndio sababu ya Shuu pamoja na Bwana Deo ndoa yake kuvunjika? Esha Buheti hakutaka hata kwenda mbali. Alichokifanya Esha Buheti, jamani, mpaka miwani inanicheza. Yo, alichokifanya Esha Buheti, alienda kuvujisha meseji moja baada ya nyingine kuonyesha kwamba Bwana Deo ndo alikuwa anamtaka yeye, sio yeye Esha Buheti alikuwa anamtaka Bwana Deo. Upo naenda na umbea wangu taratibu. Umbea huu umepimwa na mizani ndugu yangu. Nitasoma testi mbili tu, huko kwengine nitakuacha kwa sababu utaweza kuziona hapo baadaye kupitia hapa hapa kwenye video yetu. Alisema ya kwamba walikuwa na chati, yeye alivyokuwa anasema kupitia hiyo simu ambayo alikuwa anapigiwa. Alimpigia siku moja, alikuwa anahitaji oda ya biriani, akamwambia mbona mimi sasa hivi nimechoka nini na nini, ngoja nikupe namba ya wale wafanyakazi wake aweze kutoa hiyo oda. Akaanza kumsifia Bwana Deo Esha Buheti, bwana mbona Esha Buheti wewe una sauti nzuri hivi kutoka kulala. Na akaenda dipu zaidi akaanza kumwambia umekaa kama kichildren, najua wana kichildren wewe.
Nyie miombea unanikuna. Maana ki children maana yake ni umekaa kama kikuku. Yaani kitotototo fulani hivi cha 2000, na kama tunavyomjua dada yetu, rangi fulani ya mtume, mtoto kanyooka. Kila sifa anazo. Bwana huyu unaambiwa alitekwa. Yaani ile fikra zake yani zikampelekea mbali mpaka akawa anamtamani Esha Buheti, sasa ndo angemfanya awe Shuu. Unaambiwa hata ikifika stage kwamba Esha Buheti ameenda kubuki nguo kutengeneza, kama nilivyoambia hapo awali, Shuu ni fundi, yeye anachukua ile nguo ndo anafanya delivery mpaka mlangoni. Kwa nani? Kwa nani? Kwa Esha Buheti anampelekea nguo ili aweze kupata ile nafasi. Kama tunavyojua wanaume wanahitaji nafasi kidogo tu aweze kukupa yale maneno yake matamu ili uweze kuingia kwenye 18. Lakini yeye Esha Buheti anasema uzuri ya kwamba yeye alikuwa mwaminifu kwa sababu anampenda sana Shuu na hakutaka kuweza kugombanisha ndoa yao. Sijui unanielewa, sijui unanifahamu. Na ili jambo akaamua kumshirikisha mume wake, yule mchezaji mpira, nadhani wengi tunamfahamu. Unaambiwa mambo yalikuwa mengi humo ndani, drama kama zote. Bwana yule unaambiwa mara ampigie simu bwana Deo kumwambia kaa mbali na mke wangu. Mengine mengine alituficha Esha Buheti, lakini mambo yalikuwa sio shwari. Unaambiwa Shuu mwenyewe alikosa hadi usingizi, alikuwa halali. Yote ya yote baada ya kusikia bwana Deo kamtongoza nani? Esha Buheti. Sasa sisi mashabiki ambao kila siku tulikuwa tunafuatilia kupitia mitandao ya kijamii wakizungumzia mahusiano, ni vibaya kuchiti, wanandoa, wapenzi. Wewe unaizungumzia hivyo, kwa nini leo unakuwa sio mfano wa kuigwa? Wewe unayodondosha hayo maudhui, lakini leo umeonekana sio mwaminifu kwenye ndoa yako. Na mbaya zaidi basi hata angemtongoza kina Zuchu huko ambao hata tujaolewa jamani, kaenda kumchukua mke wa mtu. Nyie mimi nacheka huku naogopa nafsi yangu na tipi tipi. Kwa hiyo kuna message fulani hivi alisema hivi, wewe ushangai huu muda unawasha gari uje kunifanyia delivery? Esha Buheti yeye anamuuliza nani? Bwana Deo. Ndio kitu najiuliza sana wallahi. Ila naomba nilale kwa sasa, maanake sio kawaida kuchati usiku na mume wangu ananishangaa kwamba bwana Deo alikuwa anamchatisha nani? Anamchatisha Esha Buheti. Bwana Deo akamjibu hivi, ndo hivyo sijiwezi. Afu nikikuonaga live, nyi jamani paka nikikuonaga live kuwa hali ya kimwili, yani mwili wake ule bwana Deo inabadilika kabisa, anakuwa mwingine kabisa, anakuwa tayari kwa kuperformance. Yo yo, nyie wanaume nyie, hivi mimi najiuliza ile hali Shuu ilikuwaje baada ya kuweza kufumania hizi chats? Maana inasemekana Shuu aliweza kuziona hizi chats na baada hapo ndo kwenda kuhakiki kwa nani? Kwa shoga yake Esha Buheti. Mambo yamekuwa mengi mjini, mambo yamekuwa lele lele, mambo yamekuwa mba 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 mba, huyu kaachwa, huyu kamchiti huyu, huyu kamchiti huyu. Sasa mimi hili swala narudisha kwenu nyie mashabiki. Hili swala alilofanya bwana Deo au kaka Deo, mume wake Shuu, je, jamani, hata kama ndo ile jamani, wanaume mnasema oh, sijui nyinyi hamwezi kujikaza, ndo mke wa mtu. Wewe una ushauri gani? Je, Shuu adai talaka kwa bwana Deo au aendelee na ndoa yao kama kawaida, amsamee samee mwanaharamu apite? Na je, alichokifanya Esha Buheti kuvujisha chats za yeye na kaka Deo yupo sahihi? Basi hakikisha unaenda kudrop comment yako hapo chini kwa sababu utakometisha sana. Na mimi hizo comment nitaenda kuzisoma, au sio? Una ushauri gani kwa Shuu Saloon pamoja na ndoa yake, lakini pia the same time una ushauri gani kwa nani? Kwa Esha Buheti. Ila the good news ni kwamba kabla sijamaliza nina habari njema. Najua bidada utakuwa unahangaika kila siku unasubiri mimi nije kuongwa gari. Wanaume wenyewe sasa hivi washashtuka, wataki kuhonga. Sasa ngoja nikupe kodi ya kuweza kumiliki gari lako, au sio? Hakikisha tu umeenda kujisajili kule kwenye PMBet website zao za pmbet.co.tz, au sio? Uende ukaingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kujishindia Toyota ST, maana huku wanatoa kila baada ya wiki 5. Hivyo ni wewe tu. Lakini at the same time tuna promotion yetu inaitwa Royal Win. Kule bwana, msimu mzima inawekwa milioni 6 pale pap, na kwa mwezi inatoka milioni 3, inagawanyishwa kwa watu 10. Pengine unaweza ukawa ndo wewe.
Au sio? Mimi nishakupa kodi. Unataka kutamba mjini, unataka kuwaka mjini kama ninavyowaka, basi hakikisha unajisajili na pmbet.co.tz, alafu hapo utakuwa umeshafanikiwa kimaisha. Tukutane tena next time, muda na wakati kama huu. Nawapenda sana and bye bye.